Vyama vikuu mfanye hilo, mtuletee bei dira. Na kwa msimu huu nawaagiza, kabla msimu haujaanza mwezi wa 9 huko, nataka nisikie nimletee kwa maandishi TANECU, Tunduru huko, si chama gani, Mwambao, MAMCU, Runali kule Tanga na maeneo mengine, mtuambie nyie mmetumia, wananchi wenu wametumia shilingi ngapi kuandaa ile shamba mpaka siku ya kuokota tayari kwa kwenda kwenye mauzo, ili tusiuze chini ya bei hiyo. Tutangaze kitaifa ili wanunuzi wajue korosho itanunuliwa kuanzia hapa, ili mkulima naye ajue korosho haitanunuliwa chini ya hapo, na sisi tujiridhishe viongozi wa ushirika kwamba mkulima wetu tukiuza bei hii hatapata hasara. Kwa hiyo jambo hilo litekelezwe, nipate maelezo yenu ofisini kwangu, alafu tutamwita waziri wa kilimo, mtajadili na nyie kwa pamoja, mtamke bei dira, alafu tuitangaze kwa wanunuzi. Wataalamu walipita wakahakiki, tukawa na madeni zaidi ya shilingi bilioni 23 kwenye maeneo mbalimbali, wakulima, waendesha maghala, wasafirishaji, masuala ya kufukiza magunia, gharama za usafirishaji kupitia JWTZ na bandari pia. Sasa bado kwenye fedha hii bilioni 23, Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha bilioni 20 kwa ajili ya kulipa wakulima. Kwa awamu hii ni Tandahimba, Masasi, Mtwara pamoja na Kibiti. Na sasa fedha hizi zitalipa wakulima wote waliobaki, waliokuwa wamelipwa nusu na ambao walikuwa hawajalipwa kabisa. Tutalipa waendesha maghala walikuwa wanatudai kama milioni 473. Kulikuwa na wasafirishaji, lakini pia na kipengele cha magunia. Wote hawa Mheshimiwa Rais ameridhia fedha itolewe, na fedha ishatolewa, na ulipaji utaanza, na utaanza kesho asubuhi. Korosho hizi sasa tubadilike, tusiuze korosho ghafi, tuuze korosho mbegu ile kale kale kambegu kandani, kwa maana tubangue wenyewe, tuende tuziuze kwenye masoko zikiwa zimebanguliwa. Niwape hesabu ndogo. Korosho zako hizi mzuri za Tandahimba, kilo 3 za maganda unaweza kupata kilo 1 ya korosho zilizobanguliwa. Kama korosho ya maganda leo unaiuza kilo 1 shilingi 2700, korosho kilo 3 manake ni shilingi 7500. Kilo 3 hiyo ya shilingi 7500 unazalisha kilo 1 ya korosho iliyobanguliwa. Na leo kilo 1 ya korosho iliyobanguliwa ni shilingi 25,000. Toa gharama zile. Hata kama ingekuwa ni kilo 4, hata kama ingekuwa ni kilo 5, ukibangua ukiuza shilingi 25,000 unapata fedha nzuri, tuna faida juu. Tuanzishe viwanda vya kubangua korosho wenyewe. Shirika letu la SIDO linatengeneza mashine za kubangua kienyeji na korosho zake zinakuwa za uhakika mzuri.
Tandahimba ilikuwa ni kero. Mkuu wa wilaya alikuwa anapata tatizo kila siku, tunashirikiana naye. Alikuwa mkuu wa wilaya kama nyumbani kwetu, lakini tumepambana naye mpaka hapa leo tunapofikia. Kwanza umemtoa yani sisi tunasema mkuu wa wilaya tumeshirikiana naye vizuri. Kwanza tushukuru serikali yako na tunakushukuru, tufikishie salamu kwa Dr. Pombe Magufuli kwamba sisi utufikishie salamu wana Tandahimba au wakulima wa korosho wamekushukuru. Jua hili. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya wamefanya kazi kubwa sana kutupambania bila migongano.